Misaada hii ni moja ya programu zetu sisi kama wanashimiwi, popote tunapokwenda lazima tuache upendo. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kutupa kibali sisi watumishi kukutana hapa mkoani Iringa kufanya burudani na kujenga afya zetu. Katika ratiba zetu ambazo tunazitumia hapa mkoani, tuliweka ratiba ambayo tunafanya matendo ya huruma. Na leo siku ya Ijumaa watumishi, wizara, idara na watumishi mbalimbali karibu vilabu 67 vimetoa misaada mbalimbali kwa ajili ya kurudisha huruma kwa wazetu wenye mahitaji. Kwa kweli kikubwa zaidi, siku zote sisi kama watumishi tunahitaji kurudisha upendo. Mama anatupenda, Mama Samia, na sisi tunarudisha upendo kwa jamii. Jamii inayotuzunguka mkoani Iringa kuna watu wenye changamoto mbalimbali, hivyo ni vema sisi kama watumishi kutumia fursa hii kurudisha upendo wetu kwa wananchi.
Kwa hivyo natoa wito hata kwa mtu mmoja mmoja kwenda kuvitembelea hivi vituo kwa chochote kile. Sio lazima uwe na pesa nyingi, unaweza kwenda hata na sukari kilo 2 wanapokea. Ukiwa na unga unao nyumbani unagawa kidogo unapeleka.
Hapa tunaishi kwa msaada kama ya kwenu, hatuna njia nyingine. Yaani niwe wa marafiki, wafadhili, shirika kama la kwenu, na sisi hatuna kitu cha kuwarudishia ila kuwatakia muweze kufaulu. Nimesikia bado siku moja ya michezo, muweze kufaulu na kucheza vizuri.
Amina. Kuna watoto ambao wamefanyiwa matendo ya kikatili wako hapa. Kuna watoto ambao wana wazazi vichaa. Kwa hiyo hapa watoto tulio nao ni watoto mchanganyiko wa mazingira tofauti tofauti.
Napenda kuwashukuru kwa zawadi mlizotuletea. Mmeacha kazi zenu mmekuja kututembelea sisi, asanteni.